Masaa 18. Tulikamilisha taratibu zote za kiusalama na za kiuendeshaji kabla ya kuanza safari hii na kujiridhisha bila ya kusimama sehemu yoyote. Na baada ya kufanikisha hilo, tukaondoka kwa muda uliopangwa na safari ilikuwa ni nzuri, ndege ni nzima, safi kabisa, haikuwa na tatizo la aina yoyote mpaka tumetua Dar es Salaam, na hivi sasa hivi kama mnavyoiona bado inanguruma ikionyesha ina uhai na usalama wa hali ya juu kabisa. Ningependa labda kutoa neno, Mheshimiwa Rais, wa Tanzania wenzetu kwa ujumla, vijana marika mbalimbali waone hizi jitihada ambazo zinafanyika kwa maksudi kutoka kwako na viongozi wako wanaokufuatia chini yako, na tujitahidi kuwa kama wazalendo na kufurahia kile kilicho chetu, tutumie kilicho chetu na tuendelee kuvilinda ambavyo ni vya kwetu. Asante sana.
Wenzako wako wapi uliokuja nao?
Wako hapa chini.
Hebu waite na wao kama wana neno la kusema waseme.
Mheshimiwa, mimi naitwa Dennis Martin Mshami, ni rubani ya Tanzania. Tunapenda kushukuru sana kwa fursa uliotupa, lakini tunakuahidi tutafanya kazi kwa uadilifu na kusaidia sana. Asante sana. Ndio mheshimiwa.
Habari za mchana, Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Captain Lila, tunashukuru kufika salama na safari ilikuwa nzuri na tuko tayari kupiga kazi. Asante sana.
Good afternoon. My name is Captain Sutherland from the Boeing Company. It's my honor to have delivered your aircraft, and I wish good fortune to Tanzania and Air Tanzania. Hey, thank you.
Ndugu zangu tulioingia humu kwenye ndege, napenda nichukue kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana, kuwashukuru watendaji, lakini nishukuru sana serikali ya Marekani, na ningeomba kaimu balozi utufikishie shukrani zetu. Sisi Tanzania tulipoamua kununua ndege, tuliamua kwenda kununua ndege ambazo zinajulikana ni nzuri kuliko ndege zingine duniani, na tukaambiwa Dreamliner ni ndege kubwa na ni nzuri na ni za kisasa duniani. Na sisi kwa sababu ni taifa linalokuwa, na sisi tunajiona kwamba ni wa kisasa, ndio maana tulitoa oda kwenye serikali ya Marekani, kwenye shirika lake la Boeing. Tunaomba mama balozi utufikishie shukrani zetu. Asante sana. Tumefikisha ndege mbili, lakini huu ni mwanzo tu. Kadiri mambo yatakavyokuwa yanaenda, tutaendelea. Ninakumbuka nilipomtuma waziri wa mambo ya nje kuniwakilisha kule kwenye mkutano wa UN, Rais Trump alimpongeza akasema, asante sana Tanzania kununua ndege zetu. Akamshake hand. Hii inaonyesha kwamba unaponunua kwa wakubwa na wewe unakuwa mkubwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba hii partnership iliyopo kati ya Tanzania na Marekani itaendelea kuwepo. Tutaomba shirika la Boeing liendelee kutoa assistance kwa especially kwenye spare parts na utaalamu mwingine, ikiwezekana waje waanzishe pia hata rehabilitation center yao hapa ya kufanizia maintenance, ili kusudi ndege zetu zinapopata hata ndogo tusiwe tunapata shida kuzipeleka, ziwe zinafanya maintenance hapa. Nataka nikuahidi Mheshimiwa Balozi, Kadiri tutakapokuwa tunapata uwezo tutaendelea kununua, na choice yetu ni Boeing. Kwa hiyo zifikishe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Trump. Tunawapenda wa Marekani, tunapenda Boeing na tuko hapo kwa ajili ya kufanya biashara. Tunakushukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana wafanyakazi, chapeni kazi, hakikisheni ulinzi wa mali hizi unakuwa maintained. Sisi tunatimiza wajibu wetu, lakini tukiwa tumefocus katika miaka 100 ijayo ya maendeleo ya nchi ya Tanzania, sisi tutakuwa hatupo, lakini shirika la ATCL na Watanzania wataendelea kuwepo. Kwa hiyo wafanyakazi wa shirika la ATCL na wafanyakazi wa wizara husika, muangalie mbele, muangalie shida za Watanzania ambao wameweza kuchanga kwa fedha zao kidogo kidogo, wengine vijijini, wengine wapi, wavuvi, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo. Fedha zile zimeweza kukusanywa na waziri wa fedha, tumeweza kuamua kununua kitu hiki. Mjue wa kutunza kwa gharama. Umoja wetu ni muhimu. Watu wa ovyo ovyo hawakosi. Wapo wengine wenye wivu tu, na wenye wivu wapo tu tangu enzi za Yesu walikuwepo. Wasaliti wapo, hawawezi wakakosa. Tuwaendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili mioyo yao ile mibaya ya wivu iweze kurekebika na wakatambue kwamba tunayoyafanya tunafanya kwa manufaa ya taifa hili, wala si kwa manufaa yetu sisi. Sisi ni wajumbe, sisi ni messenger, sisi ni watumishi, lakini lengo kubwa ni mustakabali, kama alivyozungumza Mheshimiwa Balozi, wa heshima maendeleo ya Watanzania. Nawashukuru sana.
Naam, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.